Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko.
Siri za familia.
Unanifanya mimi kama mtoto mdogo, sio?
Ah, bibi sio hivyo jamani.
Niache.
Hujanywa chai?
Diana, Belinda, wamekunywa chai?
Kuna shida gani na huyu mtoto anaitwa Gavin? Maana Belinda wangu ndo wimbo wa kila siku yani.
Gapi ana matatizo kifamilia nyumbani kwao.
Angalau leo nimefarijika kuhusu Gabi. Anapiga mpira huo. Kumbe mtoto wangu anajua kucheza mpira, anajua.
Siri za familia.
Karibu baba.
Asante binti, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Habari za hapa?
Salama, nisaidie nini?
Tatizo langu zito mama. Nimeona hoteli inaitwa Unique, eh?
Yeah.
Nzuri na ina nafasi kubwa, kwa hiyo najua hapa ninachokiomba siwezi kukosa. Mimi shida yangu ni kupata kazi tu mama. Kazi yoyote ile ambayo iko hapo mimi nitaifanya.
Kazi?
Naam.
Babangu, kazi gani sasa nitakupa kazi gani?
Yoyote mwanangu. Yoyote ambayo inaweza kunifanyisha nikapata kajimshahara hata kidogo, niko tayari kufanya mama.
Babangu, usidanganye, kazi hamna.
Hata ya kuosha vyombo?
Hamna babangu.
Kwa nini jamani? Nisaidie nipate tu mshahara kidogo, kufisha nipate chakula.
Sasa wewe babangu, nitakusaidia kazi gani na nitakulipa shilingi ngapi?
Haya, haizuru usinilipe. Naomba kazi ya kuwa nyinyi mnapika?
Tunapika.
Na masufuria yale yanakuwa na ukoko. Mimi kazi yangu itakuwa kukwangua ukoko, kusafisha ndani, alafu ule ukoko nakula mimi.
Shida na kazi eti.
Kazi hapo hamna.
Hapa nisaidieni jamani.
Babangu, kazi hakudanganya, kazi hamna.
Tutaweza kukulipa nini yani mzee kama wewe baba yetu?
Chochote. Mimi nitakwangua ukoko, nitakuwa nakula ule masufuria na yanakuwa masafi.
Kazi hamna.
Na wateja wanakuja wengi hapa ndani.
Wanakuja wengi.
Kwa wakija lazima huwa wanakwenda maliwato. Si unajua maliwato?
Yeah.
Sasa mnataka za kule mimi nikapige brush kule maliwatoni hata kuwa nasafisha kule?
Hamna.
Hamna babangu.
Baraka Moshe alisema hakuna kitu kibaya duniani kama shida. Shida haichagui muda, haichagui mtu, haichagui mwaka. Eh? Haya wanao.
Haya, karibu. Karibu.
Shida kamwe haikosekani hata kama siku ya harusi, na uwe na mapesa mengi ipo shida.
Wakibaki hata chai kidogo. Inaweza kusaidia kwa tumbo ilipokuwa tupu.
Hamna.
Tajiri wote shida. Kila siku shida shida, haishi mpaka siku ya mwisho.
Hii mna picha nzuri na mle mmeweka picha viongozi waadilifu wa nchi. Eh? Mnamjua wewe yeye? Hapo mnaacha inakuwa na vumbi na nini? Huyu ndio kiongozi mwadilifu wa nchi. Sasa amekufa, Nyerere amekufa. Yeye amekufa kweli? Eh? Huyu alikuwa kiongozi, alikuwa hataki rushwa, hataki uonevu, anataka usawa, ndio huyu. Eh? Huyu alikuwa waziri mkuu wake Sokoine, lakini alikufa siku nyingi zaidi. Haizuru ungenipa hata hii kazi nilikuwa nasaidia hata kupata hela kidogo ya kula. Nakuwa na picha nzuri hapa ya viongozi waadilifu, hapo mnaiacha tu mpaka inakuwa na vumbi. Eh?
Kitu kibaya sana humu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka. Haina katu taarifa shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa wote shida. Kila siku shida shida, haishi mpaka siku ya mwisho.
Baby, huyu ni rafiki yangu anaitwa Vivian. Vivian, baby wangu anaitwa Mr. Kegan.
Nashukuru kufahamu shemeji.
Nami nashukuru pia. Karibu. Alikuwa ananiambia siku zote, ananiambia kuna rafiki yangu tumeshibana sana. Nikamwambia, kwa nini usilete basi hata siku moja nimuone eh? Sio hata.
Mimi mwenyewe nilikuwa namsumbua kila siku. Namwambia jamani, nimuone basi wewe shemeji yangu.
Ndio ushaniona tena.
Handsome. Umemwona?
Ongera.
Nyumbani lini sasa?
Ah, siku yote.
Haya, karibu.
Asante.
Kingine nisisahau kabisa, maana leo mko wote. Vivian, ile swala lile nakuambiaga shoga yangu, leo nataka nikwambie mbele ya shemeji yako. Baby, vipi kuhusu lile swala nakuambiaga siku zote kuhusu kuokoka?
Hivyo mtoto, kwa nini uoga unapenda tu kunikerakera, kunisumbua? Kila sehemu nimekaa nimerelax na raha zangu, unanitoa kwenye mood. Kwa nini hasa? Hivi, unajua ni kiasi gani sikupendi? Unajua? Afu nishakwambia stop kuniita mimi mama. I'm not your mom. Na unajua kabisa. Kwa nini unalazimisha umama? Mimi ni mamako.
Mama nakupenda, unachukia.
Unanipenda ili iweje? Siwezi kuwa mamako hata siku moja. Yaani unanikera, sikupendi na kuchukia kutoka moyoni mwangu. Jamani, Mungu ananiona. Yaani sikupendi wewe mtoto. Sikupendi. Umenitoka wewe, umenifika hapa. Ningekuwa na uwezo, ni Mungu anachagua sasa hivi watu wakufa, sasa hivi wewe ungekufa. Kwa nini uko hivyo? Kwa nini unapenda kunifuatafuata, kunifuatilia nikikaa na raha zangu unanisumbua? Yaani Morgan sijui kaniletea mashetani gani mimi humu ndani jamani. Yaani jamani.
Umemshauri rafiki yako aokoke au ni mimi tu?
Yeah. Na rafiki yangu pia naona anaelekea, labda ni wewe tu.
Sawa, ni wazo zuri.
Yeah.
Umeona eh?
Yaani itapendeza sana siku tukikaa kwa pamoja ili tuwe wapendwa. Yaani nitafurahi kweli kabisa yani.
Sawa. Mimi kwa upande wangu naona kama haina shida. Mimi naona ni kitu kizuri. Na kama huyu ni rafiki yako najua atakuwa ni mpendwa mwenzio.
Yeah.
Au sio mpendwa mwenzio? Kuwa mpendwa. Kwa hiyo huyu naye anakushawishi kuwa mpendwa.
Mwenzangu.
Sio la mshawishi, ni la muhimu kweli. Si ndio Vivian?
Basi usijali. Tuagize chakula kidogo. Kwa sababu leo tuko hapa lazima tupate chakula eh?
Mambo ya shemeji hayo.
Umeona eh?
Wanasema Waswahili wanasema ukipata nanasi ulile kwa nafasi, na nafasi yetu ndio hii. Au mnasema hiyo? Ya, basi mudumu.
Haya bwana.
Yaani sikupendi. Mimi sio mama yako. Na nishakwambia wewe sio mtoto wangu mimi. Hivi unavyoniona hivi mimi ninavyoonekana hivi muonekano wangu mimi. Nafaa kuwa mama yako wewe? Hivi umeshajiangalia vizuri ukaona mimi tunafanana umama? Kwa nini unapenda kunikera? Kwa nini?
Hata kama tusipofanana.
Sitaki umama. Yaani sitaki mimi huwezi kuwa mwanangu wewe. Hivi kwa nini uelewi? Unani? Jamani. Sikupendi. Yaani wewe tu unaelewa sikupendi. Na sitaki uniite mama. Sawa eh? Kwa nini nitakwambia kupendi uelewe? Uelewe. Mimi sio mama yako. Mimi ndani niko kwa ajili ya Mr. Morgan. Siko kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Unielewa eh? Kwa hiyo unaposema una disturb disturb unanisumbua sumbua kila sehemu nimekaa, nimerelax nafanya mambo pita mbali. Sawa eh? Unanisikia? Sasa siku nyingine tena nikusema mama wewe nitakachokufanya.
Kuna mambo hayana maana, mtoto ananyanyaswa bila baba kujua. Siri za familia.
Shuka. Shuka. Belinda, shuka chini.
Sasa mimi nitakaa wapi?
Umelitingisha hilo? Lingefanya kwiji bengele chini. Shuka. Sina hela, mshahara wangu ninaujua mwenyewe. Naomba shuka chini.
Mimi nitakaa wapi?
Namna Panda tena uone shughuli yake. Wewe ndio unamta Malkia. Unanitafuta. Unanitafuta Belinda, si ndio? Wewe mnabishana wakubwa.
Sasa nimesogea hapa.
Shuka, sijakwambia usogee, nakwambia ushuke.
Mimi nitachafua nguo nikikaa chini sasa.
Kwa mimi sijadeki hapa eh. Wewe ndo unajua kama hapa huyu kadeki wewe hajadeki. Wewe ndo unanipa mshahara mwisho wa mwezi, si ndio? Wewe ndo mama mwenye nyumba tena, unavyojua kujitutumua, unavyojua kuongea na watu wazima. Sasa na hivi hujafunzwa kwenu kujua kama wewe unaongea hapa mkubwa mwenzio au mtoto mwenzio, unajijua kujifanyia tunavyojijua wewe. Hapa. Na ukiendelea na mimi nitakuwa nazidi kukuvuta ya mashavu yako au ya kuna baba yako au mama yako, kwa sababu wao hawajai kukufunza ile. Hawajui jinsi gani ya kukufunza. Sasa subiri mimi nikufunze, si ndio?
Kwani unanitesea mimi mjukuu wangu wewe?
Shikamoo.
Shikamoo nani? Pumbavu mkubwa wewe. Ina maana wewe huna wadogo huko kwenu kama wewe nani kwanza?
Mimi Sasha.
Sasha ndo nani?
Dada wa kazi hapa.
Yaani dada wa kazi ndo umekuja kufanya kazi hii eh? Mwangalie kwanza uso wake vile. Nywele umenyoa kama kinyogoli. Pumbavu wewe. Macho yayo. Tafiri mjusi alobana na mlango. Hivi wewe kwa nini unachukua kumtesa mtoto kama huyu? Unamfinya mtoto kama huyu? Kwani hamna wadogo kama hawa? Wewe ndio umeletwa kufanya kazi hii hapa?
Samahani.
Samahani. Samahani. Ndio nini samahani? Wewe unaona samahani ndio kitu bora kuliko huyu mtoto? Mtoto anatakiwa aelekezwe taratibu. Mtoto unamfundisha, unakaa naye. Sio mtoto unakuja unamfinya, unamfanya hivi, ataelewa nini wewe unafikiria? Huyu ni mtoto mdogo. Kaa naye, mwelekeze. Unataka uniumizie mjukuu wangu. Umenizaa wewe huyu wewe. Pumbavu. Mamake ameenda wapi?
Ameenda kazini.
Kwa hiyo kama kaenda kazini wewe ndio umeachiwa kazi ya kumtesa. Ukirudia ndio utanitambua. Sitaki kutesewa tesewa mjukuu wangu mimi. Alafu nakuja migeti yote iko wazi huko. Mpaka naingia we huna hata habari. Kazi una kazi na huyu mtoto. We mtoto wewe.
Mimi hata sielewi. Hivi huyu Spencer kwa nini anashindwa kumalizia ile kazi niliyomtuma? Na kwa nini ananizungusha zungusha na majibu ya uongo? Na hisi ni ya uongo tu yale. Kuna kitu gani hapa katikati? Hata simuelewi. Itabidi nimbane, nimbane kweli kweli mpaka nipate ukweli. Spencer ni mtu ambaye namwamini. Kazi zangu nyingi amezifanya. Tena nyingine ni nyeti sana. Sasa inakuwaje hii kazi ndogo anashindwa? Kazi rahisi kabisa hii. Anamuogopa Keti au hata sielewi. Lakini nitatumia mbinu zangu zingine. Najua lazima nitapata majibu tu.
Surprise!
Oh.
Marhaba, mjambo.
Marhaba mama.
Marhaba za kazi.
Ndio marhaba. Mbona kutushtukiza?
Karibu.
Nimeamua tu nije, wala msiwe na wasiwasi. Nimekuta msichana anamfinya mtoto, yaani anampiga, yaani mtoto analia, yeye yuko naye tu, yuko naye mpaka mimi naingia hapa ndo anashtuka. Nikamwambia wewe kwa nini unamfanya hivyo huyo?
Unanitafuta nini? Nakuuliza unanitafuta nini?
Shikamoo.
Sina taja ya shikamoo yako, kama mali chukua ya kwako na wewe. Kinachokufanya uninyasie mwanangu nini? Nakuuliza wewe, kinachokufanya uninyasie mwanangu nini?
Samahani dada.
Bibi?
Bibie, bibi Pumu na mtoto wangu. Bibi Pumu na mtoto wangu.
Sikukutuma kwenda kufanya ujinga kule, nilikutuma uende ukafanye kazi. Na katika wafanyakazi wangu hakuna hata mmoja aliyewahi kufeli. Hata mimi mwenyewe sijawahi kufeli hata siku moja. Kazi uliyotakiwa kwenda kufanya ni kumpenda yule mwanamke, cha kwanza. Lakini cha pili ni kumpenda yule mwanaume kwa gharama yoyote. Silaha tuliyokuwa nayo sisi ni yule mtoto. Unatakiwa kumpenda yule mtoto kuliko kitu chochote. Ndio silaha yetu. Sio kutoka kwenda kufanya vitu ambavyo unaenda kufanya. Sasha, ukikubali kushindwa, maana yake ulipanga kushindwa. Halafu kumbuka kuwa hapa nimekuita tuongee tu, sio kwangu. Wala mimi siishi hapa. Kwa hiyo siku nyingine tutaonana sehemu nyingine, usitoke huko kunifuata mimi hapa. Sawa?
Sawa.
Toka nje.
Jason's Empire. Jason's Empire.
Minatafuta ma ili nije nile nawe mpenzi, ringa ringa mama, maana kuishi bila we siwezi, na nitajiona shujaa nikimiliki lako penzi, na wakikuita kataa, maana wana wivu wa kishenzi. Minatafuta ma nije nile nawe mpenzi, ringa ringa mama, maana kuishi bila we siwezi, na nitajiona shujaa nikimiliki lako penzi, na wakikuita kataa, maana wana wivu wa kishenzi. Nitapanga na fole, nikipata nikuletee, kidogo tule wote, kikubwa Mungu tumuombe. Nitapita mabonde na milimani kote, kusaka hitaji la moyo wako na nafsi yako iridhike. I'm for real. Sweet love you. Baby girl, baby girl, wananiita chizi, umechimba mzizi, umeweka hirizi, no ila naona penzi, wananiita chizi, umechimba mzizi, umeweka hirizi, no ila naona penzi, nitapanga na pole.
Georgina, oh, nauliza Georgina, oh, lini utarudi? Niondoe wasiwasi. Georgina wa mama, umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko. Oh, Georgina, Georgina, oh. Na habari gani uliko?
Uko mbali mama. Twende! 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 Yomba yomba. Sio yomba yomba wewe.
Abdul, ukisema hivyo nakosea. Kama kukumbushana mambo ya nyuma na mimi vile vile naweza nikakumbuka kwa sababu mimi sikutegemea.
Vitu kama ile inaweza kukuangukia. Kwa nini weke signboard ya kawaida tu? Vitu kama haya matofali sasa kuangukia hapa.
Itafika siku au hatua na mimi nitakuwa ninakujibu hivyo.
Sasa kama sio wewe, kwa nini umeingia mzee wangu wakati tuna wagonjwa wako hapo wanahitaji huduma na wanahitaji huduma ya haraka?
Naomba tujadiliane pale kuanzia pale tulipoonana. Maisha yangu kutoka pale tulipoonana kurudi nyuma sitaki kusikia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh.